Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa kunipa nafasi na mimi nichukue fursa hii kuwapongeza mawaziri wote watatu wa TAMISEMI pamoja na changamoto tulizonazo, lakini unaiona ile sensi ya utendaji kazi na kufika kwa haraka kwenye maeneo ambayo tunafanya kazi. Katika hilo tutakuwa tunafanya makosa tusipowapongeza, hasa Mheshimiwa Jafo amekuwa msikivu na anajitahidi, pamoja na kwamba vitendea kazi vinaweza visiwepo, lakini niwapongeze kwa ujumla wenu, pamoja na mzee wangu Mkuchika katika eneo lake la mambo ya utawala bora ambalo mimi ndio nitajikita zaidi na nitakupa vidonge kidogo Mheshimiwa mzee Mkuchika kwenye eneo lako. Katika nchi yetu swala la utawala bora ambalo kwenye hotuba yako Mheshimiwa Mkuchika umegusagusa tu mambo mengine, lakini mambo ya msingi hujayagusa. Ndugu zangu, taifa hili ni la sisi sote, na kwa bahati mbaya kuna watu wengine wana notion kama sisi hapa wapinzani ni intruders, na kwamba kuwepo kwetu hapa sisi ni kama fadhila fulani ambazo tunapewa na mtu fulani. Sisi hapa ni Watanzania halisi, hii ni nchi ya kwetu na tulifanya chaguzi, tumekuja hapa kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunazo haki na katiba yetu inaturuhusu kuwepo kwetu hapa. Sasa hali iliyofika kwa sasa hivi kwa mazingira ya utawala bora ni hali ya hovyo hovyo sana katika nchi yetu. Na tatizo kubwa katika taifa letu, tuna embrace mind ndogo na tunapuza big mind. Ni taifa ambalo halitaki big mind. Watu wenye uelewa mkubwa hawatakiwi, watu wanaohoji, wanaodadisi hawatakiwi katika taifa letu. Na tukitaka kujenga taifa lenye nguvu, lenye uchumi mpana, ni lazima tuwe na hoja zinazokinzana. Tumekuwa na bunge ambalo linapenda kushangilia vitu vya hovyo hovyo, na hii inatokana kwenye taifa letu. Kwenye taifa letu kunapofanyika promotion au appointment au placement kwenye eneo lolote, haitegemeani na merit. Unapomchagua katibu mkuu wa wizara, unamchagua kwa vigezo gani? Unataka kaadi value gani? Unapomchagua mkuu wa mkoa, unamchagua kwa kigezo gani? Anaenda kwa add value gani kwenye ule mkoa? Unapomchagua mkuu wa wilaya, unamchagua kwa kigezo gani? Tulilalamika wakati serikali hii inaingia madarakani kwamba mmewatoa madedi waliokuwa wazuri, wanafanya kazi, wanaweledi kwenye ofisi zao, lakini wakaletwa watu ambao kwa sababu tu walivaa uniform za CCM. Na leo tumeona jinsi ambavyo halmashauri zetu zinavyoshindwa kufanya kazi. Kumekuwa na nepotism ya hali ya juu sana, kumekuwa na upendeleo wa hali ya juu sana, kwa sababu hawa wote wanaochaguliwa hawaendani na kazi walizopewa. Kwa mfano, ofisi ya katibu mkuu ni ofisi serious kabisa. Unamwona mtu kama Dr. Kitila Mkumbo, Profesa Kitila, badala ya kushughulika namna ya kumtua mama ndoo kichwani, yeye amekazana na andika kuwajibu maaskofu ambao wanashughulika na roho za watu mitaani. Badala ya kukaa kwenye ofisi. Haya ndio nayosema mtu hajui anaenda kuongeza value gani. Na nimezungumza mambo ya placement haya. Unamchukua mtu kama Kitila anazungumzia mambo ya elimu, unampeleka kwenye mambo ya maji. Anakaa ofisini, badala ya kuzungumza mambo ya kumtua mama ndoo ambao ni wazo zuri, yeye anakazana anataka mjibu askofu kwa sababu ya mawazo aliyotoa kwamba hakuna demokrasia nchini.
Dola milioni 500 zimerudi za India za maji za bure.
Dola milioni karibu 500 za India zimerudi huko kwa sababu ya utendaji wa hovyo katika serikali zetu.
Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Peter, tafadhali. Mheshimiwa Naibu Waziri.
Je, vipi?